Bwana Yesu apewe sifa. Basi tuombe. Baba yetu, rafiki yetu, jina lako litukuzwe. Tunakushukuru kwa kuwa pamoja nasi, tusamehe dhambi, ovu na makosa yetu. Roho wako mwema awe pamoja nasi tunapoenda kujifunza ukuu na uweza wako. Tunakuhitaji wewe pekee, Baba na Mungu wa kweli, ambaye una uwezo wa kubadilisha maisha yetu. Shikilia maisha yetu sasa. Roho wako mwema akae ndani yetu kuanzia sasa na hata milele. Tuandae kwa ajili ya uzima wako sasa. Asante kwa sababu uko pamoja nasi. Ni katika Yesu Kristo, amina. Somo la leo lina kichwa kinachosema unapokuwa na muda na Mungu. Unapokuwa na muda na Mungu. Watu wengi tunapokuwa na muda na Mungu hatujui kuomba. Hatujui kuomba. Au tufanye nini mbele za Mungu. Bahati mbaya ni kwamba kuna muda tunatoka mbele zake hatujafanya au hatujaomba chochote. Tunadhani kuwa kukaa miguuni pa Yesu kwa muda mrefu au kuomba maombi marefu ndipo tunasikiwa au tunatendewa. Sio kweli. Ni kweli nimeshuhudia watu wengi wanasema nimeomba sana, mbona nimekaa sana miguuni pa Yesu. Kitendo cha kuomba sana au kukaa sana miguuni pa Yesu sio sababu. Sio sababu. Na hata ukweli ni kwamba kuna watu wengi walikaa miguuni pa Yesu walibaki hivyo hivyo. Ninatamani leo utambue, je, unapokuwa na muda na Yesu ufanye nini ili kusudi upokee badiliko katika maisha yako. Sijasema kuwa tusiombe, tunapaswa kuomba sana na tuwe na bidii katika maombi. Je, ninapokuwa na muda na Mungu nifanye nini sasa? Shida sio kuomba, shida ni kwamba je, ninapokuwa na muda na Mungu ni kipi nifanye au ni kipi niombe? Jambo la kwanza unapokuwa na muda na Mungu, jambo la kwanza, mwambie hitaji lako moja kwa moja. Unapokuwa na muda na Mungu, mwambie hitaji lako moja kwa moja. Watu wengi tunapokuwa na muda na Mungu katika maombi tunapiga tu stori, hatuombi, alafu tunadhani kuwa tumeomba. Eti kumbe kuna muda tunaweza tukahisi tumeomba, kumbe hatujaomba. Kumbuka, Mungu wetu ajibu maombi ya jumla, anajibu maombi ya dhahiri. Unapokuwa mbele za Mungu, hacha stori. Mungu wetu ajibu maombi ya jumla, ila Mungu anajibu maombi ya dhahiri. Ombi lolote linaloenda mbele za Mungu ndilo Mungu analijibu. Usije ukahisi kwamba au kupiga magoti na kuomba kwa muda mrefu ndipo umeomba Mungu. Hapana. Yapaswa unapokuwa mbele za Mungu, acha story, nenda moja kwa moja. Kama unahitaji na msamaha wa dhambi, unahitaji msamaha wa dhambi, mwambie Baba, ukweli nimezini, naomba unisamehe. Ukweli nimeiba, naomba unisamehe. Kama unahitaji ugonjwa, acha masuala ya kujitetea, mwambie Baba, ukweli ninahitaji kupona. Unakuta mtu anasema, Baba, unanijua afya yangu sijui koje. Ndiyo, Mungu anajua. Je, shida yako ni nini? Yaani unaweza ukatoka mbele zake bila kuomba chochote. Nikusi, unapokuwa mbele za Mungu, acha story, mwambie moja kwa moja hitaji lako. Katika Mathayo ile sura 6 fungu la 5 hadi la 8. Mathayo sura 6 fungu la 5 hadi la 8. Neno la Bwana linasema, tena msalipo msiwe kama wanafiki, kwa maana wao wapenda kusali wamesimama katika masinagogi na katika pembe za njia, ili waonekane na watu. Amini nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani, na ukishafunga mlango wako, usali mbele za Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujaza. Nanyi mkiwa katika kusali, msipayuke payuke kama watu wa mataifa, maana wao huzani ya kuwa watasikiwa kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi. Basi msifanane na hao, maana Baba yenu anajua mahitaji kabla ninyi hamjamwomba.
Ukweli ni kwamba wanafunzi hawakuwa na formula nzuri ya kuomba. Sio kwamba walikuwa waombi, walikuwa wanaomba, lakini kilichokuwa kinawashangaza ni kwamba wanaomba kwa muda mrefu hawaoni matokeo, na walikuwa na bidii sana katika maombi yao. Tena waliongeza bidii mno katika maombi yao, walienda mbali sana, hata kuomba walishindana, lakini walikuwa hawaoni matokeo. Walikuwa wakishindana hata kuomba, sio kwamba walikuwa hawaombi, lakini kitendo walipokuwa wakiomba walikuwa hawaoni matokeo katika juhudi zao za maombi, lakini hawakuona matokeo. Lakini waliona Yesu alipokuwa anaomba matokeo yalionekana. Vivyo walimwendea Yesu, na hata ukiona Yesu anavyowafundisha kuomba, anaanza kuwafundisha ombi fupi ambalo linagusa hitaji moja kwa moja. Kuna muda tunalalamika, mbona nimeomba sana lakini sioni matokeo. Nikutie moyo, hujaomba, ulikuwa unapiga stori. Hivyo unapokuwa mbele za Mungu, acha stori, yeye anajua kila hitaji lako. Hawa wanafunzi walikuwa naomba, sio kwamba walikuwa waombi. Ndipo walipokuwa waombi hawaoni matokeo, lakini wanashangaa Yesu anapoomba anaona matokeo. Wakaona hii biashara ilipi, ni lazima twende kwake tumuulize. Wanapofika kwa Yesu wanamuuliza, Mwalimu, tufundishe namna ya kuomba. Yesu haanzi kuwapiga stori. Yesu anawafundisha moja kwa moja siri za kuomba. Kwa nini? Kwa sababu hawa watu hawakuwa na unyenyekevu katika maombi yao. Walikuwa pia wakishindana kwamba tuone nani ataomba sana, tuone nani atajibiwa sana. Hata leo katika makanisa yetu kuna muda tumeshindana. Tena tumeenda mbali, kuna watu wanashindana hadi kufunga. Bwana, wewe umefunga siku ngapi? Nimefunga siku 2. Wewe umeomba nini? Nimeomba hiki. Sikiliza, unapokuwa mbele za Mungu, hacha story. Hata ombi la sekunde 10 linaweza ikaleta matokeo zaidi ya mtu ambaye ameomba maombi sekunde 800 au dakika 2. Ombi la dakika 2 linaweza likawa na nguvu zaidi ya mtu ambaye ameomba nusu saa. Shida ni kwamba ombi lako umelitumaje mbele za Mungu? Tuko katika pambano. Unapokuwa katika pambano, hakutakiwi stuli, kinachotakiwa ni kutuma silaha. Risasi yako inayotuma ni kwenda mbele kwa moja kwa moja mbele za Mungu. Mwambie Baba, mimi nina hiki. Acha story. Yesu anafundisha mfumo wa kuomba wenye matokeo. Hata na mimi nakutia moyo leo, hebu jifunze kuomba mfumo ambao unaweza kuleta matokeo. Unapokuwa mbele za Yesu, acha story, mwambie Yesu hitaji lako moja kwa moja. Jambo la pili, toa sifa sana kadiri uwezavyo. Msifu sana Mungu. Kama una kalama ya kuimba, imba nyimbo za kumsifu Mungu. Unapokuwa mbele za Mungu, hakikisha unatoa sifa. Nenda kaangalia hata ombi ambayo Yesu anawafundisha, kasome hiyo sura yote, nenda kasome yote kwa makini. Utaona ombi la Yesu limejaa pia kumtukuza na kumsifu Mungu wa mbinguni. Limejaa kumpatia Mungu heshima na utukufu. Linamtambua Mungu kama mmiliki na mtoaji wa vitu vyote. Sio kama, ndivyo Mungu alivyo. Mungu ni mmiliki na ndiye mtoaji wa kila kitu. Je, katika maisha yako, katika maisha yangu, tunapokuwa na muda na Mungu, tunakumbuka kutoa sifa mbele za Mungu? Au tunaenda mbele za Mungu tunapiga magoti na kukomea kulalamika? Yaani tokea upige magoti hadi umwambie kwenye magoti, kazi yako ni moja, ni kulalamika. Baba unanijua? Ndiyo Baba anajua. Kwani hajui? Baba, mimi ni mtoto wako mdhaifu, sifai na hata sistahili. Kama ufai unafanya nini sasa mbele zake?
Ndiyo ufai, unafanya nini sasa mbele zake? Mimi ni mdhambi, hata damu ya Yesu haijatosha pale msalabani. Kujiona bado ni mdhambi huko mbele za Yesu bado, wakati pale ndipo penye shida, kuweka shida zako, lakini bado unalalamika, mimi ni mdhambi, mimi sifai, mimi sistahili. Hebu mkabidhi Yesu maisha yako, toa sifa, fundisha mikono yako kuimba sifa, fundisha mdomo wako kuimba sifa, tamka sifa, nena sifa, ongea sifa unapokuwa mbele za Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Jambo la tatu, unapokuwa na muda na Mungu, kuwa muwazi mbele za Mungu. Acha unafiki na kujitetea unapokuwa mbele zake. Yeye yuko tayari kukusaidia hata kuna jambo gumu kiasi gani ambalo unaona limekushinda. Acha kujitetea. Mtu yuko mbele za Mungu, Baba, unajua nimepitiwa. Baba, unajua shetani tu kanidanganya. Kwani mbona, kwa nini nakubali kudanganywa na shetani sasa? Mwambie Yesu, mimi nilijinga, nilipumbavu, nimefanya hili, nisamehe. Na Mungu wetu ni mwenye rehema, ni mwenye upendo, anakusamehe. Unapokuwa na muda na Yesu, acha story. Mwambie hitaji lako moja kwa moja. Basi tuombe. Baba mbinguni, jina lako litukuzwe sana. Tunakushukuru kwa tafakuri ambayo umetukumbusha leo. Asante sana kwa kuwa pamoja nasi. Tusaidie tukaishi na kuenenda sasa mapenzi yako. Tunaomba na kuamini katika Kristo, amina.